Kwa hivyo leo nimeamua kukuletea nikupatie, ni kwa sababu tulikubaliana na mtoto wangu nikupatie.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Asante Waithera.
Umefanya poa sana.
Asante, asante.
Na appreciate.
Okay, so nini unaweza ambia Kingsley hapa kwa kamera kabisa, mama?
Nimeshukuru sana.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu habari, unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, nimetia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na kwa kweli mimi niliwaambia kuwa niliwahakikishia kuwa kila kitu mimi nafuatilia kiundani, na pia kwa wale ambao labda wanasema oh, Lamonike unasaidia yule mtu ambaye labda alikudhulumu, yule mtu ambaye alikufanyia mabaya. Mimi silipishi mabaya kwa mabaya. Mimi naachia Mwenyezi Mungu kila jambo, ndo kila kitu kiwe fresh barida, because unajua pia ukiwa wewe mtu ambaye unalipisha mabaya kwa mabaya, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hawezi kubless. So niko hapa na mamake Kingsley, na Waithera. Na by the way, mamake Kingsley nilimpigia simu nikamwambia Kingsley kuna kitu ambacho ametuambia, nikasema ah, mbona fresh tu. Na kweli Kingsley amejirudi na amesema, ameinua mikono juu akasema kweli kila kitu kiko sawa na mambo ni yelele kabisa. So that's why niko hapa na mamake tuweze kuongea tuone vile itakuwa. Mam, shikamo.
Marahaba.
Ya, asante sana kwa kuja na asante sana kwa kushirikiana, maana by the way isingekuwa ni wewe sidhani kama tungekuwa tumefika hapa tukismile.
Asante, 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 nimeshukuru sana.
Ya, nashukuru sana mam kwa upendo na uvumilivu ulionao. By the way, you've shown kuwa mtoto hata akiwa kwa njia yoyote ile unaweza mshikilia mkono mpaka aje kubadilika.
Asante, asante, nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Nimeona at least kuna mabadiliko kidogo, hata kama sio kubwa, lakini bado natarajia abadilike, arudi yule kijana wangu niliyemzaa, niliyemlea.
So huwa mnaongea naye kabisa siku hizi kila kitu kiko sawa?
Siku hizi huwa tunaongea, hata ananiambia mama, unisamee kwa yale nimefanya yote, hata yale nimefanyia hata wale wanawake nimekuwa na wao, maomba mama tu unisamee sababu nilikuaibisha na hukutarajia hiyo. So mimi ninashukuru Mungu kwa sababu at least nimeona mabadiliko na bado natarajia bado habadilike zaidi, hawe ule ambaye ni mtoto wangu nililea na nilizaa.
Okay, Waithera, inakuwaje? Tumekuwa nayo muda sio kitambo. Inakuwaje?
Iko poa sana.
So nilivyokuambia nitaita mama hapa because unajua pia mdomo tu bure, oh amekuachia shamba. Na unajua of course Kingsley amebadilika, lakini pia lazima tuwe very curious, yani cautious, no? Very cautious because unajua pia kuna vitu ambavyo mtu anaweza sema kumbe haiko serious. So mamake tumemjulisha kuwa kila kitu kimekuwa hivyo, kumbe alikuwa nadhani kumbe alikuwa ashakwambia kuhusu shamba.
Alikuwa ameshaniambia kuhusu shamba, mimi nikamwambia shamba ni makaratasi. Bila title hawezi niambia ako na shamba. Juu unajua ataniambia ako na shamba na iwe kumbe ni ya mwenyewe si yake. Lakini aliniambia mam, nilikuambia ukweli niko na shamba na title nitakuletea. Na ukweli title aliniletea. So nikajua Kingsley ukweli alikuwa ananiambia ukweli, alikuwa na shamba. Despite kukuwa na yale mambo yote tulikuwa tunapitia na yeye, lakini alikuwa mtoto ambao alinunua shamba. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Okay, so pia mimi nashukuru sana because unajua pia bila hivyo itakuwa ni ngumu sana. So mimi the only thing I want sasa mama ni ufanye ile ambayo imetuleta hapa. Na kama hivyo Waithera, una feel aje mama akiwa ameshirikiana na mimi wewe kupata vitu vyako?
Nimefurahi sana. Asante sana.
Nashukuru, nashukuru sana.
Na tumeongea na Kingsley, nimeona pia amebadilika. Nafurahi.
Asante sana. Nafurahia hata mimi kuona ya kwamba huyu mtoto amebadilika. Nimeona mpaka aliniletea title deed na akanijulisha ya kwamba hii title deed anataka ni ile shamba anataka akupatie, ukae na hiyo shamba, ukae na hiyo title deed. Kama unataka tubadilishe, tumfanye transaction ya transfer ya uchukue title ikuwe yako, itakuwa ni vizuri. Ukiona ni vizuri pia tukue na title, tukae nayo, tuuze shamba ndio tukurudishie pesa. Uamuzi ni wako Waithera.
Kwa sababu nimeshaona shamba, nadhani tutafanya transfer, chukue shamba.
Waithera. No. Okay.
So for now utachukua hiyo title kabisa ukuwe nayo at least ile kuhakikisha for the
Nitaenda nihakikishe, nijue niko nayo, and then hizo mambo zingine tutafuatilia, kama ni transfer tutafanya.
Asante. Nimeshukuru sana kwa sababu ya kunivumilia, kunielewa na pia kukaa tu ukijua huyu ni madhe na lazima tu madhe mumtreat kama madhe. Haki Mungu akubariki sana.
Asante.
Nimeshukuru sana aki Waithera. Mungu akubariki sana sana sana.
Asante. Na asante pia.
Ningependa hata Lamo aone hii title, uone kama ni ukweli ni ya Kingsley.
Okay. So unajua mimi sina shida kuona because unajua pia mimi kuona ndio furaha yangu. Na mimi by the way natamani sana kila kitu kiwe sawa. Mambo ni iwe ni yelele. Hata wewe ukiangalia hapo director, si kama unaona? Si kama unaona vizuri.
So hapa imeandikwa cameraman, hujaona vizuri bana? Unaweza angalia. Iko yelele kabisa. Sasa unajua shida ni upepo inapeperusha. So sijui kama unaona vizuri, upepo inapeperusha kabisa. Upepo inapeperusha jamani, inaleta baridi. Inaleta shida. Ukiangalia kabisa iko yelele, mambo ni yelele kabisa. Yeah, so imeandikwa majina Kingsley Wafula. Kingsley Wafula kabisa hapa. So aliamua kuregister na majina yake.
Aliamua kurejesha na majina yake, lakini nilifurahia. Unajua mimi sikuwa karibu. Vile nilikuambia kwamba mimi huishi nyumbani, lakini naishi kwa soko. So Kingsley aliponunua shamba akaweka kwa jina lake na nikafurahia kama mtoto, kama mama, kwa sababu huyu mtoto si ni mtu mzima, si mtoto tena. So kuweka kwa jina yake hata nilifurahia sana, nikashukuru Mungu.
So you never knew maybe hizo pesa ambazo anazipata ni kwa Waithera.
Okay, hizi pesa mimi sikujua ametoa wapi. Lakini cha muhimu nilikuwa ninajua anaishi na nani? Na Waithera. Unaona? Na Waithera wakati walikuwa pamoja, kuna kipindi nilisema walikuwa wananisaidia sana. Pesa walikuwa wananitumia. So nilikuwa ninajua Waithera ni mtu ako na pesa. Yeah, so sikujua pesa ilitoka kwa Waithera ama kulienda aje. Juu Kingsley ukimuuliza yeye alikuwa ananiambia anafanya kazi. Yeah. Na unajua kama mzazi na niko mbali, nikiambiwa anafanya kazi, nitakubali mtoto wangu anafanya kazi. Na nikiona zile pesa ninatumiwa, sina budi kusema iko sawa.
Maisha ikiona iko sawa. Mama, nisaidie kidogo nishike nirudishe title.
Ndio.
Vizuri kabisa. Unajua pia hii ni ya dhamani sana. So lazima ni handle in a way. Ni perfect kabisa. Unajua singetamani sana mambo iwe sio mambo. So hapa mambo ni yele kabisa. So mama, wewe ndio uta hand over kwa nani? Kwa Waithera, tuone vile itakuwa, because unajua pia mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh.
Waithera, mtoto wangu, umeona ukweli title deed iko, shamba ulionyeshwa, niliambiwa ulionyeshwa. Kwa hivyo leo nimeamua kukuletea nikupatie, ni kwa sababu tulikubaliana na mtoto wangu nikupatie.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Asante Waithera.
Umefanya poa sana.
Asante, asante.
Na appreciate.
Okay, so nini unaweza ambia Kingsley hapa kwa kamera kabisa mama?
Nimeshukuru sana.
Usiogope kumwambia chochote kile.
Okay.
Labda anaweza kuwatch video na imsaidie kwa njia moja ama nyingine.
Kingsley kitu yenye naweza mwambia ni ya kwamba Kingsley, na hata sio Kingsley peke yake, hata na vijana wale wengine, wacheni kuwa na wanawake wa kushinda ukibadilisha. Kama ni mchumba mmoja na mnasaidiana kwa jambo moja kwa kimaisha, kaa na huyo na muendeleshe maisha yenu ya kesho, kwa sababu maisha ya kesho ni ya muhimu kuliko ya leo. Kitu ile ingine ningeomba Waithera na Kingsley pia, kama mngeweza kurudiana pia ningefurahia sana, kwa sababu mimi nilikuwa naona mnaendelea, maisha yenu ilikuwa mzuri sana. Saa hii wakati mliachana, mtoto wangu akawa hana mwelekeo wowote, lakini wakati ulikuwa na yeye alikuwa na mwelekeo kabisa, na kama mama nilikuwa nafurahia. Unaona hii shida ninapitia saa hii ni kwa sababu mlikuwa mmeachana. Yeah, so Waithera, sijui ndasema aje, utaweza niambia aje kama mama?
Yeah, already amesema ako na mtu. Sasa tutaongea baadaye.
Mtaongea baadaye. So what exactly do you mean ukisema mtaongea baadaye?
Tutaongea tujue vile iko, kwa sababu kama amesema ako na plan A. Sasa mimi kukua plan B ni ngumu, kwa sababu hiyo plan B ndio imetufikisha penye tumefika saa hii. Siwezi taka kurudi kwa hiyo uchungu yenye nimepitia. Kwa hivyo kama ako na plan A ningemwombea tu mema, na amesema ako na mtoto, which ni kweli, mimi sikumpatia mtoto. Badala mtoto ateseke, heri alee mtoto.
Wacha tuongee na Kingsley mwenyewe tusikie vile mimi kama mzazi nitamuongelesha, nisikie pia vile ataniambia, kwa sababu mimi nilifurahia wakati mlikuwa pamoja, mlikuwa mnajijenga. Na siku hizi Kingsley hakuna kujijenga. Hata hii ploti ukiangalia alinunua wakati, hii shamba ukiangalia alinunua wakati mlikuwa pamoja. Sasa after hiyo hakununua chochote, hakufanya kitu ingine yoyote. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana Lamo kwa sababu umenisaidia kama mama na ninafurahia sana, na uzidi kusaidia watu wengine wale wamepitia shida kama mimi mzazi wa Kingsley.
Okay, asante mama kwa kila jambo, lakini pia kuna kitu ambacho nafaa nikuulize kabla hujamalizia. Wewe bado una mpango wa kumkaribisha Janet nyumbani?
Mimi Janet sijafikiria mambo yake kabisa. Hata kama ako na mtoto. Mtoto anaweza, tunaweza lea mtoto. Si niko na mwingine nyumbani ninalea.
Nzuri.
So bado tunaweza lea. Tunaweza lea.
Dakika moja.
Kwa hivyo kulea mtoto tunaweza lea, haina shida.
Na mambo ya kurudiana hiyo ni sijaikubaliana nayo. Mimi angeniambia narudiana na Waithera, 100% kumsupport.
Okay, so nashukuru sana kwa kila jambo na I'm really grateful, ma'am, kwa kila jambo. I don't take it for granted. Na kwa kila mtu ambaye labda anazidi kufuatilia, azidi kufuatilia zaidi na mambo iwe ni yelele. Na by the way, nyuma ya kamera mtumbadi kabisa, nikizungumza mtumbadi ni Travi Kabuk maze. Pia kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele zaidi. Bye.